Utovu wa usalama unadaiwa kusababisha mauaji ya wahudumu 9 wa bodaboda Luanda katika kaunti ya Vihiga katika mwezi mmoja. Na katika kisa cha hivi punde zaidi, wanabodaboda watatu waliuawa kikatili sehemu hiyo ya Luanda majuzi. Wenyeji wanadai kwamba wanaotekeleza uyahawani huo wavamia wana bodaboda kwa lengo la kuiba pikipiki. Na sasa viongozi wa kisiasa Vihiga wametoa changamoto kwa serikali kuu na ile ya kaunti kutatua kitendawili hiki. Na aidha viongozi hao wa kisiasa wametishia kuwachochea wanabodaboda kutolipa kodi za kaunti na za serikali hadi pale usalama utakapoimarishwa Vihiga.
Tuko na insecurity hapa, na juzi Mheshimiwa MP umeona vile vijana wameuliwa hapa. Hata mimi saa nyingi huwa sivai kofia, na mnaona pia mimi nilipigwa jana usiku nikiwa kwa pikipiki. Na ile kitu nataka kuomba Mheshimiwa MP ya kwamba we need a very serious discussion na security officers kutoka kwa county commissioner kutoka huko juu, tukuwe nao mkutano hapa Luanda, kwa sababu vile umesikia mwenzangu hapa Omoro akiongea, kazi ya askari sio kutembea kwa pombe. Kazi ya askari ni kutafuta wale wahalifu wenye wanasumbua hapa ndani. Na mimi nataka kuomba, kwa sababu haya maneno yamezidi sana, na unajua vijana wetu sio vizuri kufa kila wakati.